Wakizungumza na Sunet TV, baadhi ya abiria wamesema jambo hili limekuwa kadhia kubwa kwao na kuwaletea usumbufu katika kutekeleza kwa wakati majukumu yao ya kikazi kutokana na kucheleweshwa kwa kubadilishwa gari kabla ya kufika katika vituo husika.
Kwa njiani kama sisi tunafanya kazi asubuhi, tunashushwa majiani, mara nyingi huwa tunapata misukosuko kule makazini tunakokwenda, kwa sababu tunachelewa au saa nyingine tunabadilishwa abiria, watu wengi, inakuwa usumbufu katika daladala.
Naye dereva wa daladala ruti ya Saateni uwanja wa ndege Abdulaziz Ujudi amelizungumzia suala hilo kuwa sio utaratibu mzuri kwa madereva wenzake kukatisha ruti na kukiuka sheria zilizowekwa.
Wanazofanya sio vizuri, kwa kuwa huwezi kumjua mtu alivyo na wapi anakwenda na muda gani safari yake inavyokwenda. Kwa madereva wenzangu nashauri kwamba abiria wamfikishe kituo kinachohusika kwa muda unaofaa.
Akitoa maelezo juu ya suala hilo, katibu wa jumuiya ya daladala Unguja Jumadu Malik Bakari amesema tayari wamelichukulia hatua suala hilo.
Unajua dhambi kama dhambi, unaona kama ni dhambi ndogo, lakini pia dhambi la kushindwa kumpeleka mtu mwisho wa safari yake, unajua ni dhambi kubwa. Kwa hiyo kwanza kwa misingi ya dini ni dhambi, lakini kwa mujibu wa sheria tunaomba kwamba mtu afuate sheria bila shuruti. Yeyote ambaye atabainika na kosa kama hilo, hatua kali za kisheria sitachukua kwa kushirikiana na mamlaka na jeshi la polisi.
Hata hivyo, mkuu wa division ya usalama barabarani amesema kwa dereva yoyote atakayehusika na vitendo hivyo atachukuliwa hatua kwa kuifungia au kuipunguzia daraja leseni ya udereva au kurudishwa chuo cha mafunzo na kupigwa faini.
Ya zile klasi ambayo kwa mfano kama ana B1 ana D, D ndio ya gari kubwa ya mabasi, kwa hiyo tunapunguza hii. Tukisha kuona kwamba dereva huyu kidogo anahitaji kuchukuliwa nidhamu ya ziada au tunamrejesha chuoni kwenda kupata.
Pamoja na hayo, Sunet TV imefika katika ofisi ya mamlaka ya usafiri na usalama barabarani ili kupata ufumbuzi zaidi wa changamoto hiyo.
Sisi kama mamlaka tumeandaa mpango kazi kila Jumatatu mpaka Ijumaa kufanya operation katika njia zote za Unguja na Pemba, pia tukishirikiana na askari polisi, jumuiya ya Jumadu ambao wao ndio msaada mkubwa wa kuweza kutusaidia swala hili. Kwa kweli tumefikia hatua nzuri na bado tunaendelea kulifanyia kazi ili kuweza kuwagundua watu ambao wanaofanyia udhalilishaji wananchi wanaopanda katika gari zao ikisha hakutofikisha katika sehemu husika.
Na hizo ndizo hatua zinazochukuliwa na mamlaka husika. Nikiripoti kutoka Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani wilaya ya Magharibi B Kwerekwe, mimi ni Shamur Amur wa Sunet TV.